Pia tuliona kwamba kwa kuwa tunajiandaa kitaifa kwa uchaguzi, kuna mambo mawili: uchaguzi mkuu, kuna wito wa sala na mafungo kuombea haki na amani, sio kwa ajili ya uchaguzi tu. Kwa kweli ukiangalia kwenye mitandao, kwenye familia nyingi, sio zote, lakini vilio viko vingi sana. Mauaji, ukatili kwa watoto, kwa watu wazima, sio mume sio mke, barabarani, kwenye maeneo ya kazi, hali sio nzuri. Tunakosa amani, tunakosa haki kwenye ajira, hali sio nzuri. Yaani wengine wanadhani rushwa ni lazima, na usipotoa rushwa hupate huduma. Imeshafikia hapo sasa hivi. Basi tukaona na tupange siku moja ya kufunga kwa masaa 24. Tunafunga chakula tukitafakari mambo haya mawili: mimi ni chombo cha haki, la pili, mimi ni chombo cha amani, na la tatu, nifanye nini niweze kweli kumtamani vikitawala, tutakuwa na nchi ambayo ni uhuru kweli. Bila vitu hivi viwili ni miaka tu ya kuhesabu tukikumbuka siku ya uhuru, lakini mahusiano yasipokuwa sahihi katika misingi ya haki, tangu kwenye familia, watoto kwa watu wazima na vijana, kila mahali haki itawale, amani ionekane, sio kinafiki, bali kiukweli. Hata uchaguzi unaokuja ni sehemu yake. Maandalizi yetu yalenge kwenye haki na amani. Tunaombea taifa letu, tunaombea wananchi wana uzalendo, lakini wao ni wa kweli. Pakurekebishwa parekebishwe, pakunyoshwa panyoshwe, na Mungu atusaidie, na basi baraka zake tutembee nazo.